Sisi tunaomwamini Bwana hatumiliki tukitokea chini, tunamiliki tukiwa tumeketi juu kushuka chini. Biblia inasema akatufufua pamoja naye kwenye Waefeso 2:6, akatuketisha juu sana katika ulimwengu wa roho, ya kwamba tulifufuliwa na Kristo. Biblia inasema tumeketi ndani ya Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana, ya kwamba unapokuwa wewe ni mtu wa kuketi mahali pasiri, unapokuwa wewe ni mtu wa maombi, kuna saa unapata shifti kutoka kwenye kulialia, unatoka kutoka kwenye kuombaomba rama sheke taya, unafika kwenye position ya kifalme. Sikia, Biblia inaniambia kwamba kazi ya mfalme ni kuamuru vitu vitokee. Anasema kwa neno la mfalme nchi utawaliwa. Unatolewa kwenye position ya chini. Biblia inaniambia Daudi anasema akaninua kutoka kwenye mavumbi akaniketisha juu pamoja na wakuu. Kwa hiyo unatolewa kule chini, unapandishwa juu. Ukipandishwa pale juu, unaanza kuamuru vitu vitolewe, vitokee. Biblia inaniambia Esther akavua mavazi yale ya kulia, akavaa mavazi ya kifalme. Maana yake nini? Sasa hivi nimekaa kikazi zaidi. Sasa hivi nimekaa kuamuru vitu vitokee. Watu wangapi wako katika kizazi hichi ambacho watakuwa tayari kukaa chumba cha siri na Bwana? Mungu awape maelekezo, wavue mavazi ya kunung'unika, wavue mavazi ya uzito, wavue mavazi ya ukiwa, wavue mavazi ya umaskini, wavikwe mavazi ya ufalme. Waanze kuamuru vitu vitokee katika nyumba zao, waanze kuamuru vitu vitokee katika organization walizopo, waanze kuamuru vitu vitokee katika nchi na katika kanisa. Wako wapi washindi ambao wako tayari kukaa chumba cha siri na Bwana, wakapewa maelekezo, wakawa na shifti kutoka kwenye chini kwenda juu na kuanza kuamuru vitu vitokee? Wako wapi?